هذا علي، هذا القسيم، هذا الصراط المستقيم والعدل.
Inna a'dhama an-nasi manzilatan 'inda Allah yawm al-qiyama, mtu ambaye atakayekuwa daraja la juu kabisa siku ya Kiyama, akawa na Fatima Zahra siku ya Kiyama katika daraja la juu kabisa, ni yule anayetembea katika ardhi na mwongozo wake ni nasaha kwa viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tizama hizi hadithi zote, hakuna iliyotaja sala wala funga. Sala itakuwa ina maana gani ikiwa utaswali lakini ulimi wako ni shimo la choo? Ulimi ukiutoa, ukitamka neno moja, kila mtu anakukimbia, haufurahishi hata mara moja. Ulimi wa kuwakimbiza watu katika dini, ulimi wa kuwakimbiza watu katika umoja, ulimi wa kuwakimbiza watu katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini uliswali Allahu Akbar, ile haikuwa Allahu Akbar ya kutoka moyoni, ilikuwa ni Allahu Akbar ya kujionyesha, ya nifaq, kama anavyosema Mwenyezi Mungu, innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila salati qamu kusala yurauna an-nas wa la yadhkuruna Allah illa qalila mudhabidhabina baina dhalika la ila haulai wala ila haulai. Wanasimamisha sala, lakini lengo ni waonekane kuwa wanaswali. Na huenda ikawa sala ni ndefu sana, ikawa ina kiamu kirefu sana, na ikawa ina sijida ndefu sana, lakini ili watu wamuone anaswali sana, ili watu wamuone ana sauti sana, lakini si kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ina maana haiko katika moyo, iko katika ulimi. Mungu anaposema hawamtaji sana Mwenyezi Mungu, sio kuwa hawasemi subhanallah, hapana, wanatamka, lakini haitoki moyoni, inatoka katika ulimi. Inakuwa kama yule ambaye tunanukuliwa kutoka katika zama za Imam Jafar Sadiq au Imam al-Jawadi alayhi salam, namna alivyokuwa anaswali kwa ajili ya kujionyesha. Siku zote yeye ni wa kwanza kuingia msikitini na siku zote yeye ni wa mwisho kutoka msikitini. Ana mustahabati, ana suna nyingi sana. Siku moja katika sala ya alfajiri akawa ameingia na swali, watu wameshatoka, yeye kama kawaida yake akabaki, huwa anasubiria mpaka hali imeshatulia kabisa ndiye atoke. Muda ule watu wametoka, akawa ameingia paka. Paka akawa yuko nyuma na anatembea tembea. Mikeka ya wakati ule au matandiko ya wakati ule ni ile ambayo mtu au mdudu yoyote akitembea utasikia ile sauti. Yeye jamaa akaendelea kwa kuswali na kumtaja Mwenyezi Mungu, anafikiria bado kuna watu nyuma. Akaendelea mpaka ikafika saa 5, mpaka magoti yake yakawa yanamuuma, hawezi tena. Lakini hataki kuacha kwa sababu anaona huyu mtu nyuma huku lazima ashuhudie kuwa yeye anamswalia sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipoona kuwa ameshachoka na nguvu hana na njaa imeshamshika, ikabidi ageuke kwa kuibia ili aone nani huyu ambaye haondoki msikitini na mimi nimeshachoka. Baada ya kugeuka kwa wiziwizi, anakuta ni paka na yuko pale anashughulika mambo yake. Alichokifanya ni nini? Kwa ile hasira, paka amemkalisha mpaka saa 5 toka salatul fajr, ni kwenda kufunga milango, akaanza kufukuzana na yule paka. Paka akamrarua, na mwisho wa yote na yeye akamuua paka, lakini na yeye amepata majeruhi, majeraha. Hii hadithi hii ilipofika kwa maimamu alayhimu salam, akasema hii ndiyo jazaa ya watu ambao wana tabia ya unafiki, hawamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na huyu kama hajafanya toba kwa kumuua paka huyu aliyokuwa msikitini bila ya dhambi ya aina yoyote, anaenda motoni, sio sala yake wala funga yake, anaenda katika jahannam bila ya kufanya toba. Tizama namna maisha yalivyo. Ndio maana Bwana Mtume anaposema namna hii, watu watakayekuwa daraja la juu mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama ni wale ambao wanatembea katika ardhi na huku wamebeba nasaha katika maisha yao. Adinu an-nasiha. Dini, ndugu zangu wafuasi wa Ahlul Bait Rasulillah, ni kupeana nasaha. Na maneno ya Imam al-Baqir alayhi salam aliyosema, mfuate yule ambaye anakulilia, yule anayelia kwa mabaya yako, wala usije kumfuata yule ambaye anakucheka na kukutangaza yaliyokuwa mabaya uliyoyafanya. Ujue huyo ni mnafiki, huyo ni muongo, huyo anawapelekeni katika jahannam, kwa sababu kitendo chake si cha kukumbushana, na dini yetu imebeba ukumbusho, na ndivyo walivyoishi Bwana Mtume na maimamu.
Ya Sayyidi,